Marioo ameweza kushusha ufalme wa Diamond Platnumz nchini Kenya baada ya kuwasili usiku wa jana katika show ambayo itafanyika pale Mombasa siku ya leo tarehe 12 ya mwezi wa saba. Sasa Marioo baada ya kufika Kenya wameweza kumpokea kwa mapokezi makubwa sana ambayo hata hapa kibongobongo sidhani kama kuna msanii ambaye ashafika pale Kenya na kupokewa kwa mapokezi makubwa sana kama ambayo amepokewa Marioo haya hapo ambao na unayaona katika hiyo video ambayo nimekuplayia hapo. Ama kama yupo msanii ambaye ashaye kupokewa kwa mapokezi kama ambayo amepokewa Marioo pale nchini Kenya, unaweza kushuka hapo kwenye upande wa comment ukanishushia comment yako kwamba ni msanii gani ambaye alipokewa kwa mapokezi makubwa kama haya ambayo amepokewa Marioo. Sasa hii yote, mapokezi haya yote makubwa kwa Marioo ni baada ya Marioo kumshusha Diamond Platnumz katika trending pale YouTube ya baada ya Marioo kuachia video yake ya Hahaha na kuishusha trending video ya Diamond Platnumz pamoja na msanii mkubwa sana kutoka pale Kenya, A-list. Ukizungumzia A-list ya wasanii Kenya hauwezi ukaacha kumtaja Bien. Sasa Diamond Platnumz ameweza kushushwa katika trending YouTube na Marioo baada ya kuachia video yake. Sasa hivi ukienda YouTube trending namba 2 unamkuta Marioo na video yake ya Hahaha, na trending namba 3 ndo unamkuta Diamond Platnumz. Wakati siku kabla ya Marioo kuachia video yake ya Hahaha, Diamond Platnumz ndo alikuwa anashikilia trending namba 2. Sasa baada ya Marioo kufanya vitu hivyo vikubwa, Wakenya wakaamua na yeye na wao kumpokea kwa ukubwa sana Marioo, tofauti na ambavyo walivyokuwa wanampokea. Sasa baada ya Marioo kufanya kitu hiko kikubwa sana pale Kenya, kushusha video ya msanii mkubwa sana A-list namba 1, ukizungumzia A-list wa Kenya hauwezi ukaacha kumtaja Bien. Sasa Marioo baada ya kushusha trending ya wimbo wa Bien pamoja na Diamond Platnumz, ma A-list hao wawili wa Tanzania pamoja na Kenya, lakini Marioo yeye video yake yeye kama yeye ameweza kuwashusha wawili hawa na kukaa trending namba 2. Sasa Wakenya wakaamua kumpokea kwa mapokezi makubwa sana pale Kenya, kama ambavyo unaona ameweza kumfuata airport na ngoma za tamaduni, kumaanisha kwamba wanamsimika ufalme bwana Marioo. Bwana akitoka Diamond ama baada ya Diamond Platnumz, basi Marioo wewe ndo unakaa hapa juu. Sasa unafikiri msanii gani mwingine hapa Bongo Bongo ukiachana na Marioo anaweza akafika pale Kenya na kupewa mapokezi makubwa kama haya ambayo amepewa Marioo usiku wa jana? Na show yenyewe itafanyika leo tarehe 12 ya mwezi wa 7 2025 pale katika viwanja vya Mombasa, na show ya uzinduzi wa tamasha la Mombasa Super Cup. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini the way ambavyo unafikiria kwamba kuna msanii ambaye anaweza akapokewa kwa mapokezi makubwa kama haya ya Marioo ukiachana na Diamond Platnumz. Je, kuna msanii mwingine ambaye anaweza akapokewa kwa mapokezi makubwa kama haya? Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tutashow love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili tuwe uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina Ramili. Watu wengi wamekuwa wanamjaji sana Marioo kwamba kiapa Tanzania Marioo ni msanii mmoja noma sana. Yani kiapa kitanzania Tanzania hapa watu wanasema kwamba ndo hivyo tu, Tanzania tushazoea kwamba wasanii wetu ni wawili watatu. Ukimtoa Diamond Platnumz atafuata Alikiba, lakini ukimtoa Alikiba atafuata Harmonize. Japokuwa sasa hivi kuna namna fulani hivi kama Harmonize ile grade ambayo alikuwa nayo mwanzo pale juu inakaribia kupungua pungua. Sasa watu wakawa wanamjaji Marioo kwamba tunahitaji Marioo awe mkubwa zaidi tofauti na ambavyo alivyo sasa hivi. Yani wanamtaji Marioo kwenda kimataifa zaidi, hususan katika nje ya mipaka ya 255 watoto wa Mama Samia, naizungumzia Tanzania. Na tunamuona sasa Marioo, Mungu ameweza kufungua njia. Sasa hivi tunamuona Marioo anafika Kenya, anaonekana bonge la msanii na Wakenya wenyewe wanamuappreciate sana na kumpokea kwa tamaduni zote pale Kenya. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini na sita show love na wewe. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.